Kwa mwaka huu tuna malengo ya kujenga vyumba takriban 4,000. Na ukipita kwenye shule zetu za msingi na sekondari utakuta misingi, utakuta mingine ziko kwenye madarasa, mengine yako kwenye lenta, mengine yameezekwa, yanasubiri kumaliziwa. Kwa hiyo tukipata misaada kama hii inaweza kutusogeza sana kuondoa upungufu. Ndio nia yetu, sio kupunguza, tunahitaji tuondoe kabisa ili wanafunzi wasome katika mazingira ambayo ni
Tuwe sehemu ya kusovu matatizo ya walimu, changamoto za miundombinu. Mpaka sasa hivi tumeshatoa zaidi ya mikoa 8 hii simenti. Morogoro amepokea, Mbeya amepokea, Songwe amepokea, Geita amepokea, Mwanza amepokea, mingine siwezi nikaikumbuka sana. Na lengo kama nilivyosema ni kuhakikisha kwamba unamtengenezea mwalimu mazingira mazuri ya kufundishia. Ndio maana tumeweza kutoa hizo simenti. Na hili zoezi litakuwa endelevu kadri tutakavyokuwa tunaona, ili kuhakikisha kwamba mwalimu anakuwa na mazingira mazuri ya kufundishia.
Kwa maono makubwa ambapo chama cha walimu kweli kimeanza kutoa mkono kwa serikali. Sisi ni historia, tutaendelea kuwaweka kwenye historia kubwa kwamba tunaona jitihada ambazo wanafanya Mheshimiwa Rais, na serikali kuu pekee yake haitoshi, lakini wadau mbalimbali, taasisi mbalimbali zinapotambua kwamba zinaweza zikafanya jambo likaleta mabadiliko. Kwa hiyo sisi tunapokea kwa unyenyekevu mkubwa na kupongeza katika haya yote.
Na umeweza kutoa utaratibu namna gani ya kuweza kuigawa kwamba kiasi kikubwa kinakwenda wilaya ya Chato. Kwa kweli wilaya ya Chato tuna upungufu wa vyumba vya madarasa takriban 2041 kwa upande wa shule za msingi, na upungufu huu kwa kweli ni mkubwa sana katika mkoa wetu.